Korinto ikaprema sutu remando kaparia mamando. Fungua pamoja na mimi kwenye kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 10 na mstari wa 4. Biblia inasema silaha za vita vyetu sisi si za mwili, bali zina uwezo wa Mungu wa kuangusha ngome. Hebu sema, silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu kuangusha ngome. Naomba fungua pamoja na mimi tena kwenye kitabu kimoja cha Kumbukumbu la Torati 25 na mstari wa 19. Fungua pamoja nami kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati 25:19. Maneno ya Mungu haya. Biblia Takatifu inasema, basi itakuwa hapo nitakapokwisha kukupumzisha Bwana Mungu wako katika adui zako wote walio kando kando ya nchi akupayo Bwana Mungu wako, iwe ulisi na umiliki, ndipo ufute ukumbuko wa Amaleki chini ya mbingu. Hebu sema, ufute ukumbusho wa Amaleki chini ya nini? Chini ya mbingu. Ni Mungu anazungumza. Hii ni habari ya watu ambao waliwazuia watu wa Mungu kuna siku wasiende mahali. Naomba nisikilize. Waliwazuia watu wa Mungu wasiende mahali. Na nataka unaposoma Biblia, kusoma kwako Biblia huwa unasoma hivi. Neno la Mungu ukiamua kulichukulia kama story, ni story kweli, na inaweza isilete manufaa kwako. Kwa nini nasema ni story? Kuna watu hapa mnamjua Samsoni. Hebu nyosha mkono juu kama unamjua Samsoni. Kwa kwenye Biblia. Umeshaisoma habari zake sasa eh. Jamani, ndugu Samsoni. Samsoni. Ema mjui Samsoni? Sio msomi. Samsoni wa Delila. Jamani, anayemjua mkono juu, tuko pamoja kama unamjua. Umeshawahi kumsoma habari zake? Wengi hawajasoma. Wengi ni movie. Na wengi kitabu habari za Yesu hawajazisoma, ila wameangalia movie. Ni movie inavutia. Uongo kweli jamani? Angalia wanaposoma, wanakwambia ndipo Yesu, wale malaika Petro na Yohana na nani wakaenda kumlaki Bwana asubuhi. Hayo maneno tumeyakariri hapo kichwani. Majeshi majeshi. Walipofika mahali pale wakakuta Yesu hayupo. Ile ndio yani emotion ndani unasikia alipokuwa hayupo akawekwa msalabani. Akasema imekwisha. Ni story. Ukiangalia ni kama jambo la ukisoma unaona kama ni ka story fulani. Kila neno la Mungu lina ufumbuzi mahali juu ya tatizo lako. Unaelewa? Kila neno la Mungu lina ufumbuzi mahali juu ya tatizo lako. Hata Biblia inaposema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Hiyo sio story, ila watu tutaitumia kama story kwamba hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Baadaye alipoumba mbingu na nchi, akaja Adamu. Alipokuja Adamu, akaja Eva. Baadaye hapo akamjuana, wakazaa watoto. Ni story na yani, lakini Mungu alipokuwa anashusha maandiko yake, alikuwa kuna kitu anataka tujifunze. Kwa hiyo hapa anaposema usimwache adui, ina maana hivi, kuna majira ya ujana ya kupigana na kuna majira ya uzeeni ya kupumzika. Ila ya kupumzika unatakiwa na adui wewe umeshawamaliza. Usipowamaliza wanaamka na wewe. Amen. Usipowamaliza wanaamka na wewe. Wanaangalia ni namna gani uliwaacha, kwa sababu adui ana kawaida hii, akikushindwa anatafuta upatano, na akitafuta upatanisho ukashindikana, ataenda kujibanza mahali ili aongeze nguvu. Anaenda anaongeza nguvu mahali, anajichaji mahali, na baadaye anarudi. Hivi kwa nini kuna baadhi ya watu unawaombea leo, baada ya muda wanapona, Baada ya muda ugonjwa unarejea. Ina maana huyo adui alipigwa, alipopigwa hakuelekezwa aende mahala gani. Tulimwambia tu toka, ondoka ndani yake. Akasema Bwana sawa, naondoka, ila naenda Mwile kule, ila naenda Tabora kule, nabeba na wenzangu, narudi nao tena. Ndio maana nashangaa mtu anakuwa mgonjwa leo, naamuru ugonjwa ulioregea ndani yako ukuachie kwa jina la Yesu. Nasema achia kwa jina la Yesu. Hebu sema achia. Hebu sema achia kwa damu ya Yesu. Iko hivi, hebu sema amen. Mashetani sio watoto. Naomba mwambie mwenzio, mashetani sio watoto. Kuna watu wanadhania shetani ni mtoto tu. Eti piga moto. Shetani kama huna Yesu, wewe ni kifaranga mbele yake. Kifaranga kinakamatwa hata na Sofia. Kifaranga kinakamatwa na Yohana anakibugia mdomoni kibichi. Kifaranga unaweza kukikanyaga kwa bahati mbaya. Kifaranga kinaweza kubebwa na mwewe. Ila baadaye akishakuwa kuku mzima inabidi apate mtu mzima mwenye nguvu. Hebu sema amen. Anatakiwa apate mtu mwenye nguvu zaidi yake ili akabiliane naye, na mtu mzima inabidi umkimbize. Ina maana adui anapoondoka ndani yako kuna mahali anaenda. Kule anakoenda anaenda kuchaji nguvu, anaongeza nguvu, anakunywa damu tena, anajiimarisha tena, na akirudi hali yake ya nguvu inakuwa ni kubwa kuliko ile ya mwanzoni. Ndio maana shangaa kuna mtu leo amepona, kesho ugonjwa umerudi vile vile. Ina maana sio kwamba Mungu hawezi. Habari nilionayo ya kwamba Mungu anaweza mambo yote. Yesu yule alipopigwa hakuelekezwa aende wapi. Leo tutawaelekeza kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Leo tutafanya nini? Tutawaelekeza, tutawaambia nenda pale, funika pale, dondoka pale. Tunamwambia rudi ulikotoka. Tunasema aliyekutuma na agiza roho ya mauti chomoka ndani yangu, nenda kwa aliyekutuma kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Hapo sasa ndipo unapokuja kupata faida ya maandiko. Ina maana unapokuwa unasema hivyo, unarejea kwenye kitabu cha Mwanzo sasa. Unasema Biblia inasema hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Na wewe unasema sasa leo navaa asili yangu ya mbinguni, naanza kuyaumba mambo kwa upya tena, naanza kuyaumba mambo upya tena kwa jina la Yesu, na mambo yatapangika. Hey, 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 hey. Mambo yatapangika. Haleluya, haleluya. Ina maana unavyosema kuna jambo linatokea. Mungu alipokuwa anasema hapo mwanzo hakuandika ili tufurahie tu peke yake. Anasema Bwana anaposema hapo mwanzo, ina maana kuna mambo yanahitajika yajipange yenyewe. Madeni yakae pembeni, pakavu paonekane, laana zikae pembeni, baraka ionekane, mateso yakae pembeni, ndoa ionekane, biashara istawi, madeni yaondoke kwa damu ya Yesu. Haleluya, haleluya. Wanangu, hebu sema amen. Naomba niwaambieni, neno la Mungu linapokuja haliji bure. Mshike mkono mwenzie, mwambie neno la Mungu haliji bure. Amen. Linapokuja, anaposema hapo mwanzo, hiyo ni silaha tayari. Hujawahi kubadilika, ndio maana unasema hivyo. Mimi nakwambia siku ukikutana na mchawi utasema maandiko yote. Bila mchawi huwezi kusema. Hapo unajitapa tu. Hapo si anga limepigwa pigwa na Steve. Limepigwa la jana, mmeangamiza na moto wa Bwana. Anga hili limetulia tulia. Ndio maana ukuta mtu maandiko anayapangilia tu vizuri. Imeandikwa kila silaha itakayofanyika juu yetu haitafanikiwa. Siku unaomba mpaka maandiko yanaisha na adui amesimama. Inabidi sasa hapo uanze na hatetereki. Hivi unajua adui ni sawa sawa ukamwambia moto. Kawaida adui yuko hivi. Sio kwamba ukimwambia moto eti anaangalia anasema, "Hey, moto huo." Anachokifanya unamwambia moto, anakuja anacheka. Ila muangalie hapa kuna tabasamu lakini lililo feki. Anaungua ila anajikaza, anataka wewe uishiwe nguvu madini, kwamba nimechoka kuomba, nitafute kanisa lingine, nianze kufanya mambo mengine. Yeye anakuja tu, unamwambia moto, unamwambia moto. Bila kuvumilia kwako ndivyo ambavyo ataondoka mbele yako. Nasema bila kuvumilia kwako ndivyo ambavyo ataondoka mbele yako kwa jina la Yesu. Hebu sema anamuondoa. Hebu sema anamuondoa. Hebu sema anamuondoa kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Ndivyo ilivyo.
Muda hata kama ukiwa na Mungu namna gani, adui atakuja. Na ninaomba usikae iko hivi, unatakiwa ushibe neno. Furika nini? Neno la Bwana. Hata kama huelewi andiko linatokea wapi, hilo ndio silaha. Adui ametokea, eti naona maandiko hayo matatu na yenyewe anayoyasemaga baba, hata unajua ametokea wapi. Ukimuuliza hapo mtu mwambie andiko linalosema mimi ni moto ulao linatokea wapi? Itakuwa kwenye Kutoka. Hamna, itakuwa huku. Hamna. Ina maana hata Yesu wakati inaandikwa inasema kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo. Nani akamzaa fulani? Daudi akamzaa fulani, cha ukoo wa Yesu nani akamzaa fulani? Ina maana lile ni neno la Mungu ambalo ni silaha, ni upanga ukatao kuwili, ni access mojawapo ya kuingia kwenye ulimwengu wa roho. Ina maana unapoomba unasema unataka uzame kwenye ukoo, tembea na lile andiko. Hebu sema amen. Unaanza pale unaangalia andiko linasema kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo, na unasema mimi kama ambavyo ninaitwa Verediana Andrea, kwenye kitabu cha ukoo wa Andrea ninazama, ninamfuata Andrea aliyemzaa baba yangu, mfulani aliyemzaa baba yangu, mpaka nikatokea mimi. Naamuru laana zote za ukoo nazikusanya kwenye ulimwengu wa roho. Amen. Ndivyo ambavyo Mungu amekusudia, hajaleta kama story. Wengi tumegeuza story. Ndipo Farao nani akaenda kwenye nguzo mbili, akaanza ile za jengo Samsoni, akazisukuma zikadondoka paka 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 paka, na yeye akafa ndani yake. Kuna muda unatakiwa ufe na adui zako. Hivi unaelewa? Majeshi. Yohana Mbatizaji alikufanya majeshi. Petro akamwambia tunakuweka msalabani. Petro, huu msalaba ulipokaa hivi, Yesu akasema, nani Petro akasema msiniweke kwenye msalaba sawa sawa na wa Yesu. Wa kwangu niwekeni kichwa chini, miguu juu. Sitaki kufanana na Bwana wangu. Amen. Angalia Samson akasukuma, akaona mateso haya ya nini? Na mimi nakuombea usifikie hiyo hali. Ukifikia hiyo hali unaloliomba linakuwa. Mungu alikuwa amemwandaa Samsoni kwa ajili ya kazi. Samsoni akaona hapana, mimi sioni mbele. Kuto kuona mbele usizanie na wewe utakuja kuwa kipofu. Kuto kuona mbele ina maana huoni kesho yako. Huoni utakuja kuwaje? Huoni baada ya miaka 3 utakuwa mzima? Huoni baada ya miaka 4 utakuwaje? Samsoni akasema naenda kudondosha hilo jengo. Akawauliza ni wapi pale? Nguzo ziko wapi? Anasogea taratibu huku yuko utumwani, akasukuma lile jengo. Biblia inasema aliua Wafilisti kuliko alivyowahi kuua siku zote alivyokuwa hai. Ina maana Samsoni alikubali kufa. Nikwambie, mtu wa Mungu ukiamua kufa unakufa, ukiamua kuishi unaishi. Sisi tumeelewana? Ukimwona mtu amechoropoka amewahi kwenda mbinguni, kuna kitu alikakiri. Mimi sina mpango wa kuomba kuchoropoka leo wala kesho. Haleluya. Waombaji mpo ambao mna mpango wa kuchoropoka? Hata kama nikiwa kwenye shimo la namna gani sichoropoki. Hey! Waambieni na wachawi nitadunda mchana na usiku, nikichapa pale pale. Haleluya. Nikichapa pale pale, haya sitapumzika. Yaani sitawahi kukubali kusema ya kwamba imetosha, bado haijatosha. Nasema wanangu, bado haijatosha, bado haijatosha. Kama watu wanatuona tumewapiga sana, waambieni na watangazia na hapa ni bado. Bado, bado, bado. Haleluya. Haleluya. Shika mkono mwenzie, mwambie hapa bado. Mwambie hapa bado. Mwambie tena hapa bado. Haleluya. Na maana hapo ulipo wanadhani umefika. Hapana, unakosea kwa kuniangalia. Bado nahitaji vita nyingine, kwa sababu bado nimeishangaa. Mimi ni mtu wa vita, wewe ni mtu wa vita, wewe ni mtu wa vita. Haleluya, haleluya, haleluya. Na amuru wa upako wa vita uingie ndani yako. Roho ya hasira kwa ajili ya kuwakabili adui izame ndani yako. Nasema izame ndani yako. Nasema izame ndani yako. Kwa jina la Yesu. Nasema vijana pokea. Nasema wamama pokea. Nasema wazee pokea. Hii ni saa ya ufufuo na uzima ulao. Haleluya. Haleluya. Hakuna atakayetuzuia. Na ninapoongea hapa kuna magonjwa yanaondoka.
Ninaposema hapa kuna maradhi zinaondoka, ninapoongea hapa kuna laana zinaondoka, ninapoongea hapa kuna magonjwa yanaondoka, ninapoongea hapa vijana wanatiwa nguvu kwa ajili ya kumeza uloa. Nasema pokea nguvu, pokea kwa damu ya Yesu. Haleluya, haleluya. Rema kaparia masoto kepa shete kepa. Rema kaprema sodo shete keba. Zendele mama shete mama. Rema kaprema soto kepa ya maya. Hey, ya hao. Rema kapa. Rema kapa rema mando. Huyo mtu aliyetibuka ndani yako ndio huyo anayetakiwa aendelee kuishi ili wewe usurvive. Kama unasikia ndani yako kuna kitu kimetembea kama shoti, huyo ndio mtu wa ndani sasa ameamka na ameamsha leo. Hebu sema maneno haya, sema ee Bwana Yesu, neno lolote lile lililopo kwenye Biblia litaleta matunda juu yangu mimi kwa damu ya Yesu. Pigia Yesu makofi makubwa. Naomba ukae. Adui hatakiwi kubakizwa. Amen. Yule adui unayemwona ambaye amekusumbua mpaka leo kwenye Jumatatu ya leo, nakwambia hautamuona tena. Amen. Kuna mtu naomba uichukulie hii jambo kama serious. Amen. Ninapoongea na wewe nilitakiwa kuwa Mwanza kwenye kikao, ila nimeamua nipite kwanza kwenye nyumba ya Bwana mahali hapa. Nipite kwanza kwa sababu jana Steve ameachia makombora, anga limetibuka tibuka, na mimi nikasema lazima Jumatatu hii hata kama wakiwepo wawili Mungu aliowakusudia hao hao lazima Bwana wavushe. Amen. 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 Nahitaji sasa huyo mtu wako ndani ainuke. Hatakiwi kubaki adui. Adui ukimbakiza atarejea tena baadaye. Amen. Adui ukimbakiza atabakia tena baadaye. Ndio maana Biblia inasema futa ukumbusho wake. Hebu sema nafuta mara ya kwanza. Nafuta mara ya pili. Nafuta mara ya tatu. Hapo ulipofuta ameshafutika tayari. Amen. Hapo tayari unashangaa miguu imeachia. Unashangaa kifua kimeachia. Unashangaa macho yanaona vizuri tena. Unajiuliza kwa nini? Kwa sababu alienda alinyonya damu tena. Amen. Sasa kuna mfano nimekutolea hapa mmoja. Shetani ana kawaida hii. Wewe ndio uko pale, yeye yuko hapa. Unaweza kumwambia imeandikwa, Mungu wetu ni moto ulao kwa damu ya Yesu, na ninaamuru usipite hapa. Umesema vile, amen? Na umetuma moto, unawaambia malaika sogeni pale, fyekeni pale, pigeni pale. Shetani anachokifanya hakuonyeshei moja kwa moja. Kwanza atakuwa amekiri udhaifu, na imani yako itakuwa kwenye kiwango kikubwa, na utakuwa unaamini kwenye mambo mepesi mepesi. Anachokifanya ukimwambia moto, atakunja hapa. Ndio maana ukuta kuna wale rafiki, mimi ukinichekea kinafiki mimi nakujua. Amen. Amen. Uje kumwona mtu anacheka kinafiki boss. Habari. Yaani tabasamu lolote la adui, yaani linaonekanaga tu sio tabasamu. Hata kama karibu sana, nakupenda sana, karibu, ila sura yake. Na Mungu atakufunulia pale anapofyonza tu. Utaona tu, amenifyonza. Kabisa. Ndio maana unaweza kushangaa mtu unapita, mtu anataka afyonze kidogo, ila unashangaa kimemchomoka kikubwa zaidi. Mpaka yeye anasema nimekosea. Nilitakiwa nifyonze taratibu ili Steve asisikie. Ila kimechomoka chenyewe Bwana ameamua kukikuza. Sasa shetani ukimwambia moto haina maana ya kwamba eti anasema moto Steve tena nimeuona lakini hivyo. Anakuja hatua ya kwanza. Ila anakuonyesha kwamba, na ndio maana silaha yao kubwa ni kucheka. Utakuta anakuchekea. Unasema jamani, hivi ni jini alisikii moto? Labda niite moto wa baba. Nimpigie baba simu na kwa damu ya Yesu sipatikani. Haleluya. Labda nije moto wa baba. Unasema kwa damu ya Yesu ninakuja tu. Ila tabasamu lake linakunjwa katikati. Kwa damu ya Yesu linakuja. Utashangaa mpaka pale kwenye mstari ulipoweka linaukanyaga mpaka mstari. Hapo ndipo imani za watu wengi wakishaona haya.
Mwamposa. Natumie maji na chumvi. Kuja kurudi uchukue maji na chumvi, urudi ameshaingia kwenye familia. Ndio maana watu wanakuja kanisani kwa kudipudipu, unashangaa magonjwa yako pale pale. Amen. Ina maana wewe unajua pale pale anakuja unaachia fire. Hakuna kupumzika. Ukiona maombi maandiko yameisha, tumia hata hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Si ameisha, sasa utafanyaje? Baba, chukua silaha zote. Unaanza Yesu akatembea juu ya maji. Unaanza Petro akamwambia, Bwana nikufuate. Kuna mtu unasema kumbe hilo shetani nao amelikataa. Biblia inasema, Biblia inazungumza kwenye kitabu cha Ufunuo kulikuwa kuna vita mbinguni. Malaika Mikaeli akapigana na yule joka. Na kufunga joka. Ukisema lile neno la kujiamini ndio tunacheka. Ile ina maana rohoni limepigika. Limepigika, ila linakuja linadidimia didimia, lakini linahakikisha kwamba linatakiwa lipate nafasi moja ambayo itakufanya imani yako iteteleke. Mwanangu, hata kama ukilazwa hospitalini, na waambie Mungu yupo. Usilale hospitali eti nifanye ninavyotaka. Watakufanya unaambia nimekuachia Mungu. Mimi hamna kumwachia Bwana. Biblia inasema ombeni jambo lolote kwa jina langu nami nitafanya. Daktari akiniambia Bwana, figo yako imeharibika, namwambia Bwana, wewe ni Mungu ambaye duniani hakuna spare za figo ila ziko mbinguni. Naomba spare ya figo. Nakwambia aha, sasa wewe moyo wako wewe pampu za nani, mishipa inayopitisha damu kadha kadha imezibika, tunakupa muda. Namwambia Bwana, wewe ndio ulionifinyanga, yani ulinifinyanga bila kunipasua, yani unaelewa? Yaani maana Mungu alitengeneza hiyo figo bila kupasua, uumbaji wake hauelezeki. Utamwambia Mungu, kama wewe ndio uliyetengeneza mishipa hiyo damu ipampu ndani yangu, niwe na umeme wa moyo, Bwana zibua mashimo ya kwenye moyo yaliyozibika. Na hata kama ukiona wanakwambia tukuongezee dripu, usiogope, aliye upande wetu ni wengi kuliko aliye upande wa adui. Hebu sema amen. Walio upande wetu ni wengi. Mwambie mwenzio, walio upande wetu ni wengi. Sasa unaogopa nini? Majeshi, majeshi. Jana sema nani ajaje? Nani? Jana juzi nimeenda sehemu. Fika sehemu tumefika usiku. Tumefika usiku, kufika pale. Sasa nimeshuka kwenye gari. Watu wakasimama lundo. Alafu wakafanya hivi. Nikajua hawa watu wanaonikimbiza au nikarudi kwenye gari. Kumbe ndio wanapokea watu. Ina maana hata kama ukiwa na Mungu vya kutisha vipo. Nikajua wameona mwizi au wazee wakanipiga kwa kubumbia. Niingie kwenye gari ndani. Nashangaa, oh, karibu, shuka. Unashuka lakini akipiga yote unakaa katikati ya watu. Unaweza kuwa mtu wa Mungu ila kwenye ndoto wakaja, ila wakija hawatakusubu. Amen. Unaweza kuwa ni mwana wa Mungu, haina maana ya kwamba mama mengi hautaonana na vya kutisha, vile vinavyokuja vya kutisha. Shujaa yoyote mpaka aitwe shujaa ni aliyepigana mapambano mengi na akashinda. Amen. Eti unataka kuwa shujaa? Hebu mwangalie mwenzio, mwambie shujaa. Umeshinda pambano gani? La wanaye limemshinda. La wanaye, mshike mkono mwambie la mwanao limekushinda. La mchawi wa mtaani kwenu limekushinda. Na la kwako limekushinda.
Shujaa gani? Wakati huyu anatakiwa avurugwe. Hebu sema amen. Kama kupigwa anatakiwa apigwe kweli kweli. Ila anapigwaje? Kwa neno la Mungu. Hatumshindi adui kwa porojo za mdomoni jamani. Ukienda kwa watu wanaoona dhahabu, mama mengi zamani alikuwa mchimbaji. Kuna kitu kinaitwa makinikia. Majeshi majeshi. Kama jina lake mama mengi alikuwa anachimba dhahabu zamani. Msimuone hivyo. Sema tu shetani akazuia alipata hela nyingi sana kwenye madhahabu. Iko hivi majeshi majeshi. Ukiwa umeenda kwenye dhahabu kwenda kuchimba, jambo la kwanza wanapima. Bwana, eneo hili lina dhahabu. Mnaanza kuchimba, mnaenda mpaka chini. Baadaye mnakuja sio kwamba mkifika kule chini mnakutana na dhahabu, hamkutani na dhahabu. Amen. Kwamba eti Steve unaenda kuchimba dhahabu unasema labda utakutana na dhahabu ya hivi. Unakutana na mawe yenye dhahabu. Amen. Au udongo wenye nini? Dhahabu. Ule udongo unauchukua mnaufunga kwenye viroba. Ni udongo lakini sio dhahabu kwa muda huu. Mnaweza mkapata udongo unaoweza kujaa nyumba yote hii. Nyumba yote hii yote. Ila mkatoa dhahabu kaukucha. Yaani ikafuru mpaka juu. Majeshi majeshi. Umealika watu wamechimba mpaka usiku. Yale maudo sasa wakati unatafuta ile dhahabu mpaka ipatikane ka hivi, kuna process inabidi kwanza myaponde ponde, mnaingiza kwenye makarasha. Kuna kitu ndio makarasha yanaje kugugu. Mawe yanasagika mpaka yanakuwa zaidi ya poda. Ukiikanyaga hivi ba inatawanyika tena inapotea. Jiwe hilo linasogwa mpaka inakuwa hivyo. Baada ya muda linapitishwa kwenye maji. Likipitishwa kwenye maji inatafutwa dhahabu, udongo unawekwa pembeni. Baadaye ule udongo wa poda unachukuliwa unawekwa mahali, ila dhahabu imetoka kidogo. Lile tope halitupwi, lile tope linaitwa makinikia. Lile sasa, mama mengi akija na kindoo hapati dhahabu, na akipata atapata kwa kidogo sana. Inabidi kipatikane kiwanda, mtu afungue kama katempo kwa ajili na aweke wafanyakazi, watapembua tena kwa mara ya pili. Amen. Ila unakuja kupata dhahabu kidogo. Maombi ni maombi, ila kuna maombi yenye uzito yanayomfanya shetani ashtuke. Amen.
Amen.
Mwisho kumshtua hata kidogo. Ile sasa ukitaka hiyo nguvu iwepo ndani yako, unahitaji shiba neno la Mungu ndani. Amini Mungu anaweza kuliko vitu vyote. Usiwe na imani hizo. Kuna watu wana imani mbili, akitaka kwenda mahali anaamini na uchawi ndani yake. Nikwambie mwanangu, hutoboi leo, hutoboi kesho, hutoboi kesho kutwa. Uchawi na Mungu ni vitu viwili tofauti. Uchawi na Mungu ni vitu viwili tofauti kabisa. Inapotokea stage, yani kwani imani ni nini? Hivi unajua kuna mtu anasema sijaenda kwa mganga, ila kuna changamoto moja inampata, anataka awahi kwenda kwa mganga. Imani ni hakika ya mambo yanayotarajiwa kuwako. Anayesema sema baada ya muda atafanya. Ukiwa unasema hivi, kwa mfano kuna wale mabinti, mimi siolei hapa. Wanaume, mimi siolei uloa. Yale maneno nayo unasema sema, unasema sema, unasema sema, baada ya muda yanakuwa. Amen. Kwa hiyo unapokuwa unasema nitaenda kwa mganga, amna siendi leo. Nitaenda kesho kwa mganga, amna siendi leo. Nitaenda kesho kutwa kwa mganga, leo siendi. Vile unavyosema kuna kakitu kanaingia ndani yako, baadaye kanakuja kuwa sugu. Kuna siku miguu yako itakukokota kutoka kwenda kwa mganga. Na unapoenda kwa mganga kuna madhara ambayo utayapata automatically. Madhara haya unaweza usiyaone leo, utayaona kesho, kwa sababu mbegu ukiipanda leo haioti leo. Mbegu ukiipanda leo hauini. Huwezi kusema bwana, leo nimeamua mimi nimepanda mbegu, baada ya kupanda mbegu imeota pale pale. Hapana, mbegu haiko hivyo. Mbegu unapanda inakaa siku ya kwanza ardhini, siku ya pili ardhini, siku ya tatu zingine zinaanza kumea na kupasua ardhi, zingine hazimei.
Ina maana unapoenda kwa mganga, anaweza kuna kitu anaweza kukifanya kwenye maisha yako bila wewe kujua. Nilikutolea mfano. Iko hivi, hebu sema amen.
Amen.
Kuna kipindi Yesu akamwambia hivi, huyu anaweza kuwa ni mkuu wa waganga, anatoa pepo kwa uwezo wa wakuu wa waganga. Ina maana hivi, mganga kuna kitu anaweza kukifanya kwako kikaleta matunda, ila haina maana ya kwamba amekuhakikishia usalama wa kudumu. Kuna kitu anaweza kukipanda ndani yako, aidha nyota ikaondoka, au aidha utashi ukaondoka, ile hali ya kujiamini ikaondoka, kwa sababu yoyote anayehudhuria kwenye ibada zisizomtukuza Mungu, baada ya muda roho yake inakufa. Amen. Kufa sio kwamba maana ya kwamba eti ukifa unakufa hapo hapo. Kufa kunaanzia rohoni. Ukimwona mtu amekufa mwilini, ujue kulishaanzia rohoni. Ukiona mtu amefanikiwa mwilini, ujue rohoni palishaamriwa tayari afanikiwe. Unaweza kama unahangaika unasema mimi namuomba Mungu, lakini una njia mbili. Hapana. Inabidi ukikaa kwa Yesu ni kunyoka hivi. Na wana wa Asafu, acheni kuwafariji watu. Zile nyimbo mnazoziimbaga kwa Yesu tambalale. Tena aliyetunga huo wimbo ni mwongo. Kwa Yesu kuna milima na jamani, mbona mama nani anasema ni tambalale? Wewe ni tambalale kwako? Jamani, ambaye kwake ni tambalale. Ni milima lakini inakuhakikishia uzima wa milele na wa kudumu. Kwa hiyo unaweza kuwa umekaa hapa, moyoni mwako unawaza ni jaribu kwa Mungu, ikishindikana nitaenda kwa shetani. Hutafanikiwa. Na kwa lugha nyingine unaweza kusema sio shetani, naenda kwa mganga, ndio shetani mwenyewe. Kwa sababu ukimwona mtu wa Mungu ujue anamwakilisha Mungu. Ukimwona mganga wa kienyeji anamwakilisha shetani, anataka hataki. Alie, hata kama wakiedit. Ukiona mwanasiasa anasimama sehemu anasema wale wanaofanya tiba za asili, sio tiba za asili, uchawi wa asili. Mbona kama kule nyuma mmefanyia tiba za asili? Majeshi, majeshi. Sasa kwenye hiki kitabu cha Kumbukumbu inasema, anasema basi Bwana atakuwa hapo atakapokwisha kumpumzisha Bwana Mungu wako katika adui zako wote walio kando kando kati ya nchi akupayo Bwana Mungu wako iwe ulisi umiliki, ndipo ufute ukumbusho wa Amaleki. Amaleki ni mtu anayekupinga. Adui yoyote anayekupinga, ukimwacha baada ya muda ataleta madhara. Ni mbegu. Hebu sema maneno haya, sema kwa jina la Yesu. Adui yangu yoyote, adui yangu yoyote ambaye amenitengenezea doa ambalo ndani ya moyo wangu, ambayo ndani ya moyo wangu limebaki la kudumu, kwa damu ya Yesu. Hebu sema amen. Jambo lingine naomba tuangalie. Adui anaweza kutumia silaha ya kukuumiza. Kuna muda wengine hapa tumeumizwa na marafiki zetu. Kuna wengine hapa tumeumizwa na ndugu wa karibu. Kuna wengine ni mme. Kuna wanaume ni vichomi. Anakupa mimba, akikupa mimba anakuacha. Hatoi matumizi. Alafu yani anakukera, ukimuona unatamani mpaka afe. Hatoi. Ukimwambia hela matumizi ananuna, anafura. Adui anaweza kutumia mtu akatengeneza doa ndani yako, alafu lile doa likabaki kuwa ndani yako kuwa kama kidonda. Na hichi kidonda ndicho ambacho adui anakuwa ameshafanikiwa kukipanda. Usipokiondoa, hata kama tukikuhubiria, hata kama tukikuombea, bado kuna lile doa aliliweka ndani yako. Lile doa litakuwa linakukumbusha kila mahali unapotaka kwenda. Ndio maana kuna wengine wanasikia sitaki kuolewa. Ukimwona mtu alivyo, binti yangu yoyote, mkisikia anasema sitaki kuolewa, ana mambo hayo, ana kidonda au ana majini mahaba. Full stop. Alishawahi kuumizwa, Ameumizwa, baadaye akasema sitaki tena. Ina maana ni dosari ambayo adui ameshaipanda ndani yake. Na hizi ndio silaha kubwa. Adui anaweza kuona kesho yako itakuja kuwaje. Akiiwekea doa, ameshaipanda ile doa la kudumu kwenye maisha yako. Wewe unachotakiwa kama mtu wa Mungu, achilia. Ukibaki umeyabeba mambo yote kichwani mwako, au kila anayekuumiza unamuhifadhi, kila anayekuumiza unamchukua unamweka kwenye pochi yako ya moyo. Ameniumiza Loda, unamchukua Loda unamweka kwenye moyo wake, alafu Loda lenyewe linajiuzia dagaa majeshi majeshi 500, 200, 100, na kesho likija nakwambia haya pata maji ya baba, unakasirika, yani ameiona jelo yangu, yani ya ajabu sana, yani unamweka Loda moyoni mwenzao anauchapa. Loda leo jalala. Loda amesimama. Loda leo amelala, kama umemweka moyoni lenzi hili hapa linakula bata. Kaa Loda. Umemweka bibi harusi moyoni. Kama nitoe ushuhuda mmoja wa kweli. Bibi harusi usikasirike. Usikasirike. Bibi harusi hawezi kukasirika. Majeshi majeshi. Kuna mmoja alikuwa ni adui na bibi harusi. Unataka bibi harusi katika na adui yake. Alikuwa adui na bibi harusi. Akaanza kanisani. Bibi harusi anasema hivi. Na sikutaji jina kwa jina la Yesu. Maana bibi harusi asema, mchungaji, sasa niambie ili na mimi nianze kwenye maombi ya usiku na wananifuata. Akaniambia mimi bibi harusi nikimuona nakasirika sana. Ameweka moyo, nikamwambia alikufanyaga nini? Yani maneno mengi. Nikamwambia achilia. Nikwambie ni moja ya kitu anachokipanda adui ndani yako. Ukimchukia Steve, lenzio litaendelea kurusha miziki na kuhubiri nitaendelea kumpanga, umpangui.
Amina.
Majeshi majeshi. Yaani unajua kawaida ya adui, ukikwazana naye adui yako mmoja anatafuta ushirika na maadui wengine ili wakushambulie kwa pamoja. Hamjaona hicho kitu mtaani kwenu? Wana kipo wanakuwa wengi, yani una adui hivi. Unajua kwa nini unaweza kukuta mimi kuna baadhi ya watu wakinisikiliza tu wanakuwa upande wangu, na kuna mwingine ananichukia hajawahi kuniona. Utakuta sema kale ako kachungaji na katafutia tu siku nitakuja tu nikafuate. Siku moja anakuja, mimi kuna baba mmoja alikuja hapa ananitafuta, anasema namtafuta mchungaji. Wakamwambia msubiria, anakuja baada ya ibada utaongea naye. Baada ya kumaliza ibada ananiambia mchungaji, nataka kuokoka. Ina maana huyu alijaziwa maneno, yani kuna vitu aliingiziwa kwamba bwana, mafundisho ya pale wakienda kuabudu, yani maombi yao sio ya kawaida. Yule mchungaji anawafundisha watu vitu vya sio vya kimungu, hawasomi hata andiko, yani sio anayatolea wapi, yani hawana mambo ya kusema zaidi ya uchawi tu peke yake. Wakati amekuja hapa nimeongea habari ya uchawi, anaweza kusema kama nyota yangu imeibiwa vile. Anakaa baadaye anasogea kiti cha mbele, baadaye anasema naokoka. Nikwambie jambo moja, kuna adui anakuchukia hata wewe hujaongea naye. Hivi una adui pale, una adui pale ofisini kwako, hajawahi kukusikiliza, akikusikiliza anahamia upande wako. Hivi umeshawahi kuwaza kwa nini kampuni ya Coca-Cola, mimi nimezaliwa Coca-Cola naiona, ila kila siku inajitangaza. Kuna baadhi ya maadui uko nao mtaani kwako kwa sababu hawajakusikiliza, hawajapata neema ya kusikiliza neema ya wokovu. Wakisikiliza tu wanaacha. Hebu sema amen.
Amen.
Na ndio maana ukiwa umeokoka kwenye familia peke yako, pambana upate hata mshirika pale, muwe hao. Ukiwa mmoja kidogo nyundo anakusanya tena, anaongeza nguvu na wenzake tena, wanakuwa sita. Nyundo ya pili, nyundo ya tatu, wanakuuliza Yesu ni Mungu. Yeye wana vimaswali swali hajawahi, Yesu ni Mungu. Dini hiyo, dini, dini hiyo, dini, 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 dini. Achana na hivi, dini, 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 dini.
Ukipata mtu mmoja mnakuwa mnatiana moyo kwamba bwana tunaenda, tunaenda. Mungu yuko pamoja na sisi, yuko pamoja na sisi. Tusonge mbele, tusonge mbele. Twende hivi, twende hivi, twende hivi, twende hivi. Na hiyo ndio inayotakiwa. Make sure unasambaza habari njema kwa watu wanaokuzunguka ili muwe wengi. Ukiwa mwenyewe utashambuliwa. Na mwanangu huyu hapa anaitwa nani huyu? Mweupe mweupe. Unajua tangu nimetoka huko nimeshasahau mpaka majina. Mweupe Mele Maria. Maria kila maneno ya ajabu. Alipanga nyumba yake, nyumba moja ina vyumba 20 ndani. Haleluya. Na hamna kukataa. Alipanga nyumba ina vyumba 20 ndani. Akaniita, baba, kabla ya kuingia ndani ya nyumba yangu naomba uje uombee. Nikamwambia mwanangu, umenunua nyumba nzima? Baba njoo uombee. Nikaenda pale, tukaingia na mabesa, tukashikana mikono, tukaomba, tukabariki chumba kabla hajaingiza godoro ndani. Tukabariki chumba, baadaye tumemaliza. Tukakiachia na upako, akilala aote ndoto njema. Ombea, tukamaliza, tumetoka. Akaenda akahamia pale. Amehamia pale, jirani yake akawa mshirika wa kanisani. Jirani yake tena akapata tatizo, akaniita, baba njoo uombee ili tukomoe komoe. Nikafika na pale nikaombea. Nikipita kwenye nyumba yao wote ni wapangaji, lakini wapangaji wote mimi ni baba yao.
Amina.
Ina maana hana kushambuliwa tena kumepungua. Ndivyo inavyotakiwa. Beba watoto wako, kusanya, leta hapa. Mtu fulani kusanya, leta hapa. Unamleta, ukiwaacha adui anawatumia. Mtu ambaye hana Yesu, shetani anafanya kama ni kituo cha daladala, anaingia na kutoka. Ndio maana unashangaa ameingia. Ndio maana kuna mwingine hapo umekuja, ndio kanisani unasikiaga amani kuliko hata nyumbani. Kwa sababu nyumbani yamejaa. Kidogo sikufundishi wachukie ndugu, amen. Unielewe. Ninachomaanisha, ambukiza ile imani. Watu wa namba 4, msiruhusu imani ififie. Hata kama wakapigwa wote, anatakiwa asimame tena mmoja ambaye anawaamsha tena. Ndivyo inavyotakiwa. Yaani unaokoka mmoja, unasambaza moto pote. Matukio yanapotokea unafanya kazi ya Mungu na waone matendo yako. Kuwafanya watu wengi wawe upande wako kunapunguza idadi ya maadui. Sababu kuna siku utaunguliwa moto. Kuna siku unahitaji huduma za kawaida ila umegombana na kila mtu, huwezi. Majeshi, majeshi. Majeshi, majeshi. Sasa hicho kitu kama kuna mtu una kidonda ndani, achia. Shike mkono mwenzio, mwambie achia leo.
Achia leo.
Mshike mkono mwambie mwachie. Mshike mkono. Mwambie achia. Tafuta na nyuma yako, mwambie achia. Mtoto bibi hapo. Tafuta mama mengi, mwambie achia.
Achia leo.
Mzee Hamisi achia. Achia. Majeshi, majeshi. Nikikupa hiki kichwa changu, kama una roho ya kususa, unaacha siku moja. Unajua hapo mimi nina vichwa. Unajua mimi vichwa vyangu navijua. Unajua sio kama sivijui. Kichwa cha Meliana nakielewa. Kichwa cha Ema nakielewa. Cha Shabani nakijua. Kwamba kila mimi hapa Mungu alionipa washirika wangu amenipa waliotoka kwenye utukutu wakahamia kwa Bwana. Kwa hiyo kuna muda wanaweza wakajifunga kanga wakafanya jambo ambalo wametoka nalo zamani, ila kuwafanya mpaka watulie sio jambo jepesi. Na ndio maana kuna muda unashangaa, kuna mtu mmoja anaweza akaongea neno moja kanisani mpaka kanisa likafanya hivi, likatikisika. Ila kombora hilo lote linakuja kwangu. Alafu likitua, inabidi sasa mimi nilisolve. Kwa mfano, mtoto mwanao ndo nani Edi? Nani? Mzee kula kula.
Amos. Anaitwa Pastor Amos. Pastor wetu Amos. Amen. Unajua Amos ana sifa moja. Majeshi, majeshi. Amos sio Pastor Amos, Amos huyo. Kipindi anazaliwa, alizaliwa usiku eti. Nilipigiwa simu usiku. Baba, tunashukuru Mungu. Amos amezaliwa baba. Na ni mtoto amezaliwa. Nikamuuliza waje? Wa kiume baba. Tena mama yake nadhani. Sasa baba mama nani anataka ni share furaha pamoja na yeye kwamba nimwambie baba tumefanikisha, si tulikuwa tunaombea. Si tumefanya nini? Tumefanikisha na kwetu tumeombea miaka almost mitatu. Tumeombea. Ana baba amefanikisha. Furaha hiyo. Sasa namaliza namwambia mwanangu hongera sana. Mungu awabariki. Nitakuja kesho nimuone. Haleluya. Amen baba asante. Baada ya hapo natabasamu. Napokea simu nyingine. Baba, tunasikitika kukwambia kwamba namba moja tumepata msiba. Poleni wanangu. Kwa takataka zote nazibeba baba. Yaani hapo nabeba huzuni, furaha, kucheka kidogo, kulia kidogo. Yaani mimi nacheka. Hongera. Yaani hapo Edina kwani Edina anaelewa. Edina hapo anapiga na simu. Baba tumetoka mbali. Wengine baba njoo haraka. Inabidi sasa nijigawe wapi? Niende huku, niende huku. Ina maana unabidi vyote ukiwa ni mtu na ni kiongozi na umeokoka kwenye familia, wewe ni kuhani, beba vyote. Ukiwa unabeba kimoja unaumia, kingine kina achana na hivyo vyote. Beba, yaani kuwa na moyo wa kusamehe. Mwanangu, nani unaitwa? Unajua mimi nimetoka huko ni mpya. Unaweza kukuta yule mwingine bado hajarudi. Unaweza kukuta hapa ni malaika anaongea. Nani wewe jina? Kalia kaa hapo. Maria Jonas, ukiumizwa na kijana wangu kanisani, usilibebelee moyoni ile jibaba, linakula ugali linalala nyumbani. Usianze na maombi. Ukianza kuomba tu linakuja linakuchekea. Achana nalo. Moyo wako ufunguke. Kwamba mimi namtafuta Bwana na Bwana mimi na Bwana na Baba tu mmoja. Hata kama watu waniumize, hata kama watu nikutane nao baadaye waniumize, mimi bado nitasonga mbele. Mungu anahitaji majasiri kama hao. Amen. Amen. Na kuna adui sasa anayeonekana na adui asiyeonekana. Wote hawa wanatakiwa wafutwe, hasa hasa wenye roho hao wenye wanaofanya vita leo kwenye ulimwengu wa roho wanatakiwa waangamizwe na ukumbusho wao usionekane, ili hii roho isipate kuingia tena kwa mtu yoyote ili kushambulie wewe. Hebu sema maneno haya, sema kwa jina la Yesu. Hebu sema kwa jina la Yesu. Yoyote yule aliyebeba roho ya kunishambulia, na achia moto, na achia moto kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hiyo roho naifunga, naifunga kuanzia sasa, naifunga kuanzia sasa, haitafanya vita na mimi. Hebu sema haitafanya vita na mimi. Ninaiamuru ndani ya familia yangu, toka, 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 toka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kuanzia sasa ninatangaza kwenye ulimwengu usioonekana, ulimwengu wa roho, adui yangu yoyote aliyejenga madhabahu akanishikilia mahali, na achia moto, teketea, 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 teketea kwa damu ya Yesu. Uliyefanya vita na mama yangu, hebu sema uliyefanya vita na mama yangu, kuanzia leo hii hautafanya vita na mimi. Ninakufunga mahali kwenye ulimwengu wa roho na hautatoka mpaka siku ya hukumu ya Bwana kwa damu ya Yesu. Hebu sema kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu nakufunga kuanzia sasa. Natembea mpaka mahali.
Kwenye madhabahu ambapo wamekaa mahali wakajadili ili waniangamize, leo nawafuta wote. Hebu sema nawafuta wote. Sihami kazini, sipotezi mwaka huu, sipotezi kazi, sipotezi mtoto, sipotezi baba, sipotezi mama, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, naachia moto, naachia moto, na yoyote yule aliyeniumiza moyoni mwangu nasema achia moyo wangu mimi ukae sawa. Hebu sema ukae sawa, hebu sema ukae sawa kwa damu ya Yesu. Kuna mtu hapa, wakati tunaomba, naomba niseme ile neno. Kuna mtu uliumizwa na mzazi, hicho kidonda kimekaa moyoni mwako muda mrefu. Hilo ni pando ambalo limepandwa na adui. Ndio maana maisha yako yakubali. Hata kama tukiomba hujamsamehe, hujawasamehe wazazi wako, haina maana. Kwa nini nakwambia haya? Kuna watu mko hapa kwenye familia, nisikilize. Naomba hii issue ni serious kabisa, nisikilize vizuri. Wangapi kwenye familia yao alishawahi kuzaliwa baba, ba mdogo, ba mdogo, ba mkubwa, kati ya ba mdogo na ba mkubwa na baba yako, yaani vijana wa kiume. Yaani kwenye familia majeshi majeshi. Una ba mdogo, babako ana ba mdogo, babako ana mdogo wake wa kiume, ana kakake, wapo. Simama. Nani mwingine ambaye ana ba mdogo, baba? Nani ambaye ba mdogo hayupo, baba hayupo, ba mkubwa hayupo? Baba zake wote hawapo, ni wawili tu. Alizaliwa mmoja afu hayupo. Mwingine? Ema, wote wapo. Wewe kwako alizaliwa baba peke yake. Kwenye familia huna baba mdogo na baba mkubwa. Wewe baba, simama. Hebu msimame pale. Nataka wewe,
Na baba mdogo, baba hayupo.
Mama hayupo.
Mama na baba.
Sogea pale mbele. Nani hayupo Roda?
Baba na mama wote hawapo.
Sogea mbele pale. Sawa. Ah, sasa sio safi. Nikafikiria vibaya. Sogea mbele. Kwa sababu mfano wangu umekaa vizuri. Kwa nini nataka niongelee hiki kitu? Ema, baba umesema yupo? Njoo mbele. Ema. Mrudi nyuma kidogo ili tuwe tunaona vizuri. Wale wametusogelea sana mpaka wametuwekea kivuli. Ema, baba yupo? Baba mdogo? Na ni baba mdogo. Sawa, ndio historia ya maisha. Naomba nisikilize watu tuangalie. Ema nani? Baba yupo. Mama, baba. Baba na mama wapo. Baba mdogo hayupo. Wote watatu hawapo. Wamefariki wote. Baba mdogo tu. Mwingine? Nisikilize kwa makini, majeshi majeshi. Kwa nini nimewaita hapa? Baba yake na Ema yupo. Baba mdogo yake, jamani, baba mdogo yake, mama, baba. Roda naye alikuwa ni mdogo. Nani alitangulia? Alitangulia baba. Roda naye alikuwa kama Ema au alikuwa kama Yoha, si ndio hivyo? Na alikuwa anaruka hivyo hivyo. Na alikuwa anacheza vikopo. Au hujacheza vikopo wewe?
Tena sana. Nisikize kwa makini, amecheza vikoba. Baba wadogo wote hawapo. Mmebaki na baba mmoja. Baba hayupo. Huyu baba yake yupo. Majeshi majeshi. Mama. Huyu baba yake yupo. Baba yake hayupo. Mama yake. Alafu mnanichanganya, unajua sura zenu hizo mnavyonikazia. Baba yake yupo, mama yake hayupo. Sogea. Mama yake hana. Umeelewa? Ema na yeye alizaliwa na baba na mama. Sisi tunaelewana? Mama, kama una mtoto, mtoe mwekeni nje pembeni ili tuendelee vizuri. Ema na yeye alizaliwa na baba na mama. Na alikuwa kwenye familia aliamini hivi, baba na mama ndo msingi wangu wa kudumu wa maisha yangu yote. Si ndio hivyo? Sitaki kumtolea mfano yeye. Roda na yeye amezaliwa na baba na mama. Roda mama yake, Roda alikuwa anampenda mama yake. Na Roda alikuwa anampenda baba yake. Wangeendelea kuwepo mpaka leo, kuna misingi mizuri wangemtengenezea. Natamani sana ili nisikie vizuri hao watoto wakae, ili msichanganye, ili tuweze kuomba kwa ufanisi. Roda baba yake hayupo, mama yake hayupo. Ina maana na huyu anataka kufanana na huyu, lakini huyu ana mzazi mmoja. Roda, tuseme, tutolee mfano, aligombana na mama yake, lakini hawajagombana, si tumeelewana? Aligombana na mama yake na baba yake kwa sababu walimtelekeza, walimtupa, wakamwambia wewe sio mwanafamilia, ondoka. Au eza baba alikuacha akaondokaga, akawa hana time na wewe, hakukulea. Baadaye wewe umehifadhi moyoni mwako. Nimekufundisha ni doa ambalo shetani anakuwa ameshalipanda ndani yako, litamea, kwa sababu baada ya muda, nazungumza sasa, utakuja kubaki na mzazi huyo, ili jambo halipingiki. Baada ya muda wataondoka wote, utabaki wewe kuwa mzazi aliyebakia. Hii mbegu itatoka, itahamia kwa watoto wako, na wao wataishi kama ulivyoishi wewe. Ina maana hakuna unachokijenga, bali umepandiwa roho ambayo inachukia wazazi, na wazazi wakikua, watoto wako wakikua, ile mbegu inahamia kwao, na wao watakuchukia kama ulivyowachukia baba na mama. Kwa hiyo unaweza kuwa hapo unapoomba unasema, lakini mimi namtafuta Mungu, lakini siwezi kumsamehe baba yangu, siwezi kumsamehe mama yangu. Kila kitu unatengeneza ukoo ambao hata watoto wako watakuacha hivyo hivyo, sawasawa na wewe ulivyomwacha mama yako, kwa sababu ile roho inahama. Na kwa nini nimekutolea mfano huu? Mfano Emma anasema baba yake yupo, huyu anasema hana baba hana mama, huyu anasema baba yake yupo, ila wengine wametangulia. Huyu anasema baba yake hayupo. Nimekutolea mfano nikiwa ina maana ya kwamba kuna watu huwa wanakuwa wana miisho yao, baada ya muda wanaondoka. Kwa hiyo kuna muda kama una mzazi umegombana naye, patana naye kabla mwisho wake haujafika. Unachokifanya unatengeneza hatima njema kwa wanao. Kuna muda wa wewe kuzeeka, wanao watakuacha.
Amen.
Sijui kama nimeeleweka. Mamayo, mmenielewa kweli?
Hebu mwambie mwenzio, patana na mama yako, patana na babako. Na wale mwenye wazazi mmoja mmoja, wapendeni. Isipite siku mzazi wako hujawahi kuongea naye, hujui hata aliko, hujui anaishije, hujui analala wapi, hujui yukoje, hauelewi kinachoendelea. Ili mradi tu alishakuzaa alimaliza. Kuna maisha anayopitia, kuna majonzi ambayo akiyapitia, akifurahi kuna baraka inakuja kwako. Anachokipanda mtu ndicho ambacho atakachokuja kukivuna. Hata kama baba alikutupa, hata kama mama alikutupa, hata kama ulitupa, ulielewa kwa shida, hata kama wazazi walikuona wewe haufai, nikwambie unachotakiwa fanya unavyoweza, patana naye. Na hii sio kwa manufaa yake yeye, kwa manufaa ya kwako wewe na kizazi kinachokuja, kwa sababu maandiko matakatifu hayadanganyi. Anachokipanda mtu, ukidharau wazazi, subiria kuna muda watoto wako watakudharau na wewe, na kuna muda utabaki wewe kuwa kichwa kwenye familia, wote wataondoka. Utashangaa umebaki mwenyewe, wewe ndio kiongozi wa familia. Kama uliipanda hii mbegu itatembea muda wote. Hebu sema kwa jina la Yesu, ninaivunja hii roho. Hebu sema navunja. Kama kila mtu sema kwa kumaanisha, sema navunja. Yawezekana baba yangu mimi hakumpenda mama yake, aliwatesa, akawatelekeza. Ile roho ikaja mpaka kwangu na mimi nikawadharau. Bwana Yesu, leo ninawaachilia kutoka moyoni. Hebu sema naachilia. Hebu sema naachilia. Kuna mtu roho yake nasikia moyoni mwangu ananiambia bado hajaachilia. Naomba nikwambie, usipoachilia utaenda. Usipoachilia maneno haya yatakuja kuimba kwenye uzee wako tena baadaye. Hebu sema haya maneno, sema kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, ninatubu, ninatubu kwa sababu hii roho nilionayo yawezekana ilipandwa kwa sababu ya dhambi. Wazazi wangu mimi na wasamea wote, hawakunisomesha, waliniacha nikiwa mdogo, walinitelekeza, wakaniacha kwa bibi, wakaniacha maisha ya kudumu mpaka nimekuwa mtu mzima na mpaka nimewajua. Bwana Yesu, yawezekana mama yangu alinipata mimi katika njia isiyo sahihi, akaniacha kwa bibi, wala sijui alipo, wala hana mpango na mimi. Bwana Yesu, leo naachilia moyoni mwangu. Ninajua Bwana umenipa nafasi ya mimi kusimama tena kama baba, kama mama katika siku zinazokuja. Nipe nguvu ya kusimama, nipe nguvu ya kusimama kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninakuomba tembea pamoja na mimi, niongoze mimi, niongoze mimi, nisaidie, nisaidie mambo ambayo yalitendwa na wazazi wangu, mimi sitayatenda, mimi sitayatenda. Na adui yoyote aliye ndugu yangu, awe wa mdogo, awe ni yoyote aliyeniwekea doa moyoni mwangu, nikawachukia wazazi, nikawachukia wazazi. Bwana Yesu, hiyo roho niondolee kwa damu ya Yesu. Hebu sema amen. Tumpigie Yesu makofi. Kwa nini sasa nimesema hiki kitu? Amen. Kuna siku moja, sitaki kumtaja jina, tulikuwepo pale godown. Kuna binti alikuja pale akawa anaomba. Aliporudi mkesha, amerudi nyumbani, amerudi nyumbani amekuja ugenini. Akawekwa pale kwenye ile nyumba ambapo anaishi, akabakwa na mjomba wake. Hata alipokuja kuniambia akasema siwezi kumsamehe mjomba milele yote. Ina maana kuna mtu adui anakufanyia tukio kwa kupitia mtu Ili moyoni mwako ubaki kuwa na hatia, ushinde kujiamini. Amen. Samehe. Amen. Samehe. Mzee Misi, samehe. Nani sijui nani uliopo hapa umesikiza ibada hii, samehe ili utengeneze kesho yako. Kesho yako ni ya muhimu. Kesho yako wewe ni baba. Kesho yako wewe ndo watoto watahitaji msaada kwako. Funika macho yako nikuombee. Baba Mungu, katika jina la Yesu, ibada hii imekuwa ni ya baraka sana. Tumejifunza mambo mengi. Adui anayetufuatilia katika njia yoyote au katika nyanja yoyote, ambaye amejificha akaweka dosari ya alama ya kudumu, wengine dosari ya mume. Mume alikuumiza, mume alikutesa, mume alikuhangaisha, na moyoni mwako umemtenga baba na mtoto. Umeamua sitaki tena mwanangu akutane na baba yake. Baba, ninamwombea huyu mama, namwombea huyu kaka. Hiyo roho ya itakayopandwa kwa mtoto haita survive. Ikiwa kama mimi ni mtu wa Mungu, ninashindana nayo, ninatengeneza kati ya upatanisho wa baba na mama, mama na mtoto. Hakuna utengano, hakuna utengano. Na ninaamuru kwa jina la Yesu, mtu yeyote ambaye moyo wake umejaa doa, machozi yasiyoisha, na yaamuru hayo machozi ya kuachie. Bwana akufute machozi tena. Bwana akupe hatua mpya tena. Hakuna adui atakaye kushambulia kuanzia leo kwa damu ya Yesu. Familia yenu ninaikokota nikiwa mimi ni mtu wa Mungu, nakokota wanangu wote, natembea katika familia zao. Wewe hautaomba upatanisho, ila naingiza kiu ya baba kumtafuta mtoto, naingiza kiu ya mama kumtafuta mtoto. Hakuna utengano. Wewe hautatumika kama daraja wala hautaongea, ila ni Bwana atatia msukumo. Na yule baba asiyetoa hela ya matumizi, moyoni mwako umejaa na roho ya uchungu juu ya wanaume, na muombea kule kule aliko akumbuke wanaye. Roho ya kukumbuka wanaye izame ndani yake, izame ndani yake. Ninaamsha ndani yako roho ya ujasiri, ninaamsha ndani yako roho ya kuinuka tena. Kuna wengine wamekata tamaa, kiu ya maombi imekata, kiu ya kumtafuta Mungu imekata. Na amuru kwa jina la Yesu, hiyo roho amka kwa damu ya Yesu, amka kwa damu ya Yesu, amka kwa damu ya Yesu, amka kwa damu ya Yesu. Na ndoa yoyote inayoelekea kuvunjika haitavunjika kama Bwana aishivyo, inatengenezwa tena kwa upya. Sio wewe utakayeiongelea, ila ni Bwana atagusa maisha ya mtu mmoja mmoja, kwako wewe na kwake, kwa damu ya Yesu. Na ruhusu malaika, na achia upenyo, na achia upenyo kwa damu ya Yesu. Na jini yoyote aliyefugwa ndani yako kwa sababu ya roho ya uchungu, roho ya uchungu, roho ya uchungu, na amuru kuanzia leo, toka, achia mwili wake, toka, achia mwili wako kwa damu ya Yesu. Yawezekana ulipoteza mama, ulipoteza baba, ulipoteza wadogo zako, umebaki peke yako, umekaa na roho ya uchungu na masikitiko. Na amuru upone kuanzia sasa kwa damu ya Yesu Kristo. Na maneno haya hayataondoka hata moja kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Na kila mwenye pumzi aseme amen. Pigia Yesu makofi makubwa. Moyoni mwangu nasikia sikufanya kazi ya bure kuja leo hapa. Moyoni mwangu nasikia kuna kitu kimeingia ndani ya mtu. Moyoni mwangu nasikia malaika wanapiga makofi wakisema imeshakuwa. Na hii imeshakuwa. Inawezekana hawajapona wengine, kuna mtu Mungu alikuwa amemkusudia apone leo. Mungu akubariki sana. Amen.
Naomba kamata sadaka yako mkono wako wa kuume, tumtolee Mungu. Yeye ni wahubiri, Mungu awabariki. Msamehe mwenzio. Msamehe